Kwa ni muktasari wa habari, sasa ni habari kamili. Je, una jambo la kumshukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo? Tazama, kuna watu walilala jana lakini hawakuamka tena, ndiyo ukawa mwisho wa maisha yao. Lakini wewe umelala, umeamka, unaongea, unatembea, uko salama kabisa. Kuna jambo la kumshukuru Mungu. Tazama, haijalishi ulikuwa umeumwa kwa kiasi gani, unapitia majaribu kiasi gani, lakini sikiliza nikwambie, kuna mtu aliumwa na alipopelekwa hospitalini ndiyo ukawa ni mwisho wa maisha yake. Lakini wewe umeenda hospitalini, umelazwa kwenye kitanda kile kile, lakini uliamka salama na umepona. Kuna mtu alipanda gari, kabla gari haijafika na hajafika mwisho wa safari yake, alipata ajali na ndiyo ukawa ni mwisho wa maisha yake. Lakini wewe gari lile lile umelipanda na ukashuka salama. Kuna jambo la kumshukuru Mungu. Tazama, Yesu alikuja duniani kwa sababu ya wenye dhambi. Ulitenda dhambi jana, ulitenda dhambi juzi, lakini Yesu akakufutia. Hata kwa sababu ya hilo kuna jambo la kumshukuru Mungu. Tazama, pana watu walisoma kama wewe, pana watu mlianza nao chekechea, lakini hawakumaliza masomo yao, waliweza kufa. Lakini wewe mpaka leo upo na unaendelea. Kuna jambo la kumshukuru Mungu. Tazama, kuna watu wamesoma mpaka elimu za juu na leo hawana kazi, lakini wewe Mungu amekupa kazi. Kuna jambo la kumshukuru Mungu. Tazama, kuna familia kila siku ni mateso, hawana amani wala hawana furaha. Wana maisha mazuri, wana mali, wana magari, wana kila kitu, lakini wamepungukiwa kuwa na amani na upendo. Lakini wewe pamoja na kwamba hauna chochote, bali unao uhai tu, lakini una amani, una furaha. Hata kwa ajili ya hilo huwezi kumshukuru Mungu. Unataka umshukuru Mungu kwa jambo gani? Kwa sababu ya mapito unayoyapitia sasa, umeacha kumtumaini tena Mungu, umeacha kutafuta uso wa Mungu. Ni mangapi ambayo Mungu amekuvusha? Ni mangapi ambayo Mungu amekutendea? Ni mangapi ambayo Mungu amekusaidia? Tokea kuzaliwa kwako hadi leo, ni mangapi ambayo umeyapitia? Kama si Mungu ungeliweza kuyavuka hayo yote? Kama si Mungu ungeliweza kuyatenda hayo yote? Ni neema ya Mungu tu imekufanya ukafika hapo ulipo. Usijisifu ya kwamba ni nguvu zako, usijisifu ya kwamba ni akili zako, usijisifu ya kwamba ni wewe, bali ni neema ya Mungu iliyokuwezesha kuweza kufika hadi hapo. Kila paitwapo leo, baada ya hatua moja, baada ya siku moja, jifunze kumshukuru Mungu. Amekutendea, jifunze kumshukuru Mungu. Umelala, umeamka salama, jifunze kumshukuru Mungu. Maana kuna watu walikunywa maji tu wakapaliwa na maji yale, ukawa ndio mwisho wa maisha yao. Kuna watu walijikwaa kidogo tu, ndio ukawa ni mwisho wa maisha yao. Lakini wewe unajikwaa mara ngapi? Unakula mara ngapi? Unakunywa maji mara ngapi? Lakini bado unaishi. Hata kwa hilo huna jambo la kumshukuru Mungu. Mpe Mungu sifa na utukufu. Hata kuumbwa kwako tu kwa mfano wa sura ya Mungu unapaswa kumshukuru Mungu. Kwa nini hakusema tumuumbe mnyama, tumuumbe nyoka, tumuumbe ndege kwa mfano wake, lakini akasema kwamba tumuumbe mwanadamu kwa mfano wa sura yetu. Alafu akakupa mamlaka, akaenda akatawale na kumiliki. Mpendo wa Mungu, Mungu anakupenda. Yamkini wanadamu wamekukataa, lakini Mungu hajakukataa. Yamkini wanadamu wamekutenga, lakini Mungu hajakutenga. Yamkini umeonekana hufai, lakini mbele za Mungu unafaa.
Yamkini umekataliwa na umeanza kujikataa. Usijikatae mpendo wa Mungu. Yuko Mungu anayekupenda na yeye hajakukataa, anakupenda zaidi. Endelea kumshukuru Mungu kwa uhai ulio nao. Endelea kumpenda Mungu. Haijalishi unaona milima na mabonde mbele yako, unaona miiba na michongoma, unaona bahari mbele yako, lakini Mungu anaweza kufanya njia katikati ya bahari. Haijalishi unaona giza mbele yako, lakini Mungu anaweza akafanya nuru ikawepo mbele yako. Haijalishi una kazi, Mungu anaweza kukufanya ukawa na kazi. Haijalishi una ndoa, Mungu anaweza kukupatia ndoa nzuri sana. Haijalishi una amani kwenye maisha yako, Mungu anaweza akaleta amani. Haijalishi wewe ni tasa na umedhihakiwa, fanya kama Hana. Japokuwa hakuwa na mtoto, alichekwa sana, lakini alimlilia Mungu na Mungu akampatia mtoto. Hata kwako inawezekana. Acha kulia machozi, imetosha. Acha kusononeka, imetosha. Sasa mgeukie Mungu, mwambie Mungu, niko mahali hapa, sina mwingine wa kumtegemea isipokuwa ni wewe. Yeremia anasema amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Lakini amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, ambaye amemfanya mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Siku ya leo mtegemee Bwana, hautaaibika kamwe. Mateso unayoyaona leo hautayaona tena. Mapito unayoyaona leo hautayaona tena. Endelea kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu kuna baraka ataziachilia kwako. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kumtegemea Mungu. Patapo muda mshukuru Mungu. Ufanyapo makosa ukagundua, omba rehema na toba, kisha rudi kwa Mungu. Mungu anakupenda.